Wewe ni nani? Nakuuliza, wewe ni nani na umekuja kufanya nini hapo?
Hilo linaogopa. Andazi lilikuwa tamu tamu. Ona nyuma yako anakuja ile pale. Linaogopa, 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 linaogopa.
Usinani nitokea siku ile. Ina maana amechizi au?
Mjomba, hivi mbona tumekaa zaidi ya masaa 3 afu hatokei? Hadi mtu napitiwa na usingizi hapa, yani sielewi mjomba. Au ndo uwaga utaratibu wake huu?
Sasa naanza kuona picha halisi ya ugumu wa kazi tuliyoanzisha.
Afu mjomba bana. We mjomba, wala hata usiwaze. Kama huu mlango umegoma, tunaweza tukaondoka. Usiwaze, yani uko na mimi ankali wako Gavado. Gusa achia, twende kwingine mjomba.
Basi mjomba, mimi sina shaka na wewe, na kusikiliza na kuamini ankali wangu Gavado.
Twende, waangalia tangu tunamsubiri mpaka mvua iko inaniloanisha. Sikutegemea hichi kitu. Wewe amka twende mjomba.
Sasa hivi pesa mbele, maugomvi dele, wengine hadi wanakesha kwa waganga ndele, hata undugu umekwisha, maokoto mbele, milasi yeah. Mwenzenu dunia inanielemea, mwenzenu dunia inaninyanyasa, mwenzenu milasi ndo inaniumiza, inanikondesha.
Vipi, hapatikani?
Ndiyo hapatikani, lakini mimi nachojua atakuwa amefunga simu.
Kwani huna namba nyingine tofauti na hiyo?
Hapana, namba aliyonipa ni hii. Hata kwenye dokumenti za mkataba aliweka namba hii. Sema tu mimi nachohisi yule hana ufundi wowote, kwa sababu fundi halisi hawezi kujenga hovyo kama vile. Yaani msingi wenyewe tu haueleweki, umepindapinda kama nyoka. Hata we mwenyewe ukiuona lazima ushangae. Nikamwambia sawa, hakuna shida, acha mimi nipate hasara ili msingi ule tuubomoe aujenge upya. Akasema sawa, lakini cha ajabu tangu siku hiyo sijamuona tena. Nikipiga simu yake haipokelewi, mara namba sio sahihi. Kuna nini hapo kama sio utapeli?
Kweli kumpata ni kazi. Sasa hapo wewe unaweza kufanya nini?
Hapo mimi nachokiwaza ni kitu kimoja tu, nitakapokutana naye, ama zake ama zangu, kama ni mapanga ni mapanga, kama ni visu ni visu. Yesu amejifanya ni mjanja, sasa kakutana na wajanja zaidi.
Bawa mbili, nisikilize. Ni kweli hili jambo ni kubwa, lakini haipaswa kutumia hasira. Kinachotakiwa ufanye Kwanza punguza hasira ili ufanye maamuzi yasiyo na madhara. Wewe unafikiri ukimwendea na mapanga ukamuua au ukamuumiza, si utafungwa? Na ukishafungwa utapoteza haki zako zote na hata gharama zako hutozipata tena. Mimi ni kushauri hili jambo lifikishe serikalini ili tafute jinsi gani ya kukusaidia, lakini ukijichukulia sheria mkononi haki zako zitapotea.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya hivyo kwa ajili ya heshima yako. Tofauti na hivyo, angejuta kunifahamu. Nikitoka hapa naenda moja kwa moja mahakamani. Ni bora nitumie pesa zangu zote ili mradi afungwe, ili akili imsogee.
Hapana, unajua serikali ipo ngazi kwa ngazi. Hili jambo halitokuwa sahihi kulipeleka mahakamani moja kwa moja. Ni bora uanzie kwenye serikali ya kijiji, hata ufikishe kwa mtendaji, na kama ikishindikana kwa mtendaji, basi unaweza kwenda mahakamani.
Sawa, nitafanya hivyo.
Yes, hapo utakuwa umeweza, hata gharama zako utazipata kirahisi. Mimi nimepita hapa kukusalimia tu.
Sawa ndugu yangu, nashukuru kwa kuja kunisalimia, lakini pia nashukuru kwa ushauri wako.
Usijali ndugu yangu, nafikiri tutaonana baadaye.
Sawa, nashukuru. Karibu tena.
Yaani mjomba, kama tulivyoongea, ili swala lisikuumize kichwa sana, niachie mimi Gavado, talimaliza. Japokuwa tumemkosa huyu mganga, lakini akijaribika kitu, waganga wapo wengi. Mimi nitapambana na nitahakikisha natafuta mganga mwingine ambaye atalikamilisha jambo letu mjomba.
Sawa mjomba, mimi nakusikiliza wewe tu, utakachoniambia ndicho nitachokufanya. Cha msingi tuhakikishe Kashikei anapotea kabisa na jambo letu linatimia.
Yaani kwa hilo mjomba, wala hata usiwaze, nitalishughulikia. Ila kuwa makini sana na wewe mdogo wako Kashikei. Usije ukamwamini hata mara moja, na siku ukampa nafasi hata moja, mjomba, umekwisha. Atakuja kukuwekea sumu kwenye chakula mjomba, au akuchome kisu cha mbavu. Yule mtoto mbaya sana yule. Na ndiyo maana niko bega kwa bega na wewe mjomba, mpaka tumuue yule dogo, tuhakikishe mali zote unabaki nazo wewe mjomba. Ni kweli hata kale ni katoto ka dada yangu, tena marehemu dada yangu kabisa, damu moja, lakini sikapendi. Yaani natamani hata leo sasa hivi tu hapa kangegongwa hata na gari kakafa, ili mali zote ubaki nazo wewe mjomba.
Mjomba, sijui nizungumze nini katika hili, ila kiufupi nakushukuru sana kwa ushirikiano wako wa bega kwa bega katika jambo hili. Pia nakuahidi kama tutalifanikisha jambo hili la kumuondoa, kumuua kabisa Kashikei, sitokusahau katika ufalme wangu.
Hilo ni juu yako mjomba, ila jukumu langu mimi ni kuhakikisha na kusaidia mpaka unafanikiwa. Swala la kunikumbuka Hilo itakuwa ni juu yako mjomba. Mimi naamini jambo letu litafanikiwa.
Basi sawa mjomba wangu, wacha mimi nielekee nyumbani nikapumzike. Nafikiri vyema kitachoendelea tutajulishana.
Sawa mjomba, wewe fika na mimi acha niende nyumbani kwanza nikafanye maandalizi ya kupika. Si unajua ukiwa bachelor maisha ya kibachela haya mjomba. Nafikiri tutazidi kuonana.
Basi hamna shida.
Mimi acha nifike. Haya sawa.
Nuru njema mjomba.
Haya poa mjomba. Ehe, wajinga ndio waliwao na nitawala kweli.
Ona inatenganisha ndugu waliopendana. Oh, milasi waliheshimiana, leo wanadharauliana. Oh.
Yaani unajua ndugu yangu, usipojishughulisha na kazi kwa hii dunia unadhalilika sana, sawa? Unadhalilika sana. Na unajua ndugu yangu, kuna ile nyimbo ulipiga siku ile ile kwamba amka uende kazini kumekucha. Mwanangu ulipiga sana ile ngoma, ulipiga sana. Mimi nakukubali mwana wangu, mwanangu. Yaani unagonga wewe.
Yaani unajua Pete Kavu, kwenye haya maisha hautakiwi kudharau kazi. Yaani kuna mtu anadharau kazi ya 500 eti ni hela ndogo, hajui kwenye laki ukitoa 500 huwezi kuita tena laki.
Da, sawa mwanangu, unajua unachokizungumza ni sawa kabisa mwanangu, ni kweli kabisa, yaani hujakosea.
Kwa hiyo hata ukipata kazi ya 200 we piga tu, kwa maana hata milioni ilianza na senti 1.
Yaani unajua ndugu yangu, unachokizungumzaga wewe huwa ni cha ukweli kabisa, ndio maana mimi nakukubaliji sana. Yaani nakupendaga sana. Yaani unanipendeza, yaani unanifurahishaga moyo wangu. Sema kuna wakati mwingine tunakosanaga, si ndio? Tunachukizana chukizana, lakini mwanangu mimi nakuelewa sana wewe. Hebu kwanza fanya hivi. Hebu nipigie kale kanyimbo kako mwanangu. Unajua mimi nakakubali sana kale kangoma kale mwanangu. Wewe mpiga tena mwanangu leo mwanangu. Mwanangu sasa nikacheza hata kidogo mwanangu, sawa?
Sasa unajua rafiki yangu, mwangu pigie nyimbo hiyo moja, sizidishi hata sekunde. Ngoja nianze kwanza. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kutupa uzima na riziki zetu, tena ametupa viongozi bora wanaozijali afya zetu. Ahe, ni dhahiri ipo wazi, uzima ndo ya kwanza bahati. Ili tuyaepuke maradhi, lazima tujenge zahanati. Kina mama wote wanaojifungua na wengine wote wanaugua, ni jukumu letu kujenga zahanati ili maisha yao kuyaokoa.
Ah, Kaskei. Ah, rafiki yangu mambo vipi mwanatu?
Ah, mambo ni poa kabisa rafiki yangu.
Uko freshi?
Ah, fresh kabisa.
Za siku zile mwanangu.
Naona umetulia mwanangu, umetulizana hapa au sio?
Mwanangu tuko hapa tumetulizana, tutakula masongi. Udogo anaimba huyu. Safi sana. Sasa hem, chukua kwanza tikiti mwanangu, ukae hapa sawa?
Ah, kakiti.
Kakiti mwanangu.
Sasa mwanangu.
Jitulize hapo mwanangu, usikilize masongi huku.
Sawa mwanangu.
Oya Pete Kavu, mimi naondoka zangu nyumbani mida sasa.
Poa, haina noma sana, haina noma sana dogo. Da, yaani unajua mwanangu, huyu dogo anaimba sana, anaimba sana, anasikika mbali Hong Kong, India kule, anasikika sana. Mwanangu unasikia? Jua hapa limezidi mwanangu, tuhamie kwenye kivu.
Ah, jua.
Jua limezidi mwanangu, tuhamie kwenye kivuli.
Mwanangu ni kweli mwanangu. Poa.
Usiwaze.
Kwani huyo dogo ni nani? Mbona unaonekana unamkubali sana?
Yaani huyu dogo anaimba sana, ni jamaa langu, anaitwa Daudi Maundanya. Anapiga miziki ule dogo, akianzisha matimbili yake mwanangu mwenyewe lazima uanze kusesemuka mwanangu. Ule dogo hatari.
Vipi tena? Mbona leo upo na magunia?
Kuna jamaa amenipa dili la magunia. Nikasema hili siliachi, napita nalo. Umeona bana? Unajua kazi zangu mimi siachagi. Mbona nipite nalo mwanangu.
Ah, ila mwanangu wewe, uchagui kazi ya kufanya mwanangu. Yaani wewe kila kazi unafanya yani.
Baba, mimi ndio Mr. Madili. Yaani ukisikia madili yote hapa. Madili yote, madirisha mabovu hapa.
Hapa nimeshapata dili kubwa kubwa sana. Nimeambiwa nichukue gari Moshi nilipeleke Mumbai, sawa? Alafu kitoka Mumbai niende China, kule China kuna gari bovu limeharibika, natakiwa kutengeneza. Ameniita kule mshikaji. Mimi napata madili sana.
Da, ese mwanangu Petekavu wewe. Wewe nawe umezidishaga uongo mwanangu, yaani mpaka unakela yani. Sasa wewe Mumbai China kote wewe unapajua wewe?
Ishi, eti anabisha kwamba unadhani mimi siwezi kupata dili kubwa mwanangu, au ndo wivu zenyewe?
Hebu ngoja nikuulize swali. China ipo mkoa gani kwa hapa Tanzania?
Ishi, eti anafikiri sijui. Siku hapa Tabora mkoa wa Mwanza, si ndio ilipo?
Da, kumbe hapa kweli naongea na Bonanza. Hebu tuachane na hizo mada kwanza mwanangu.
Yaani kwa hiyo mimi ni bonanza. Kwa hiyo unanifanya mimi ni bonanza, si ndio? Kwamba unaongea na bonanza, sio?
Mwanangu mimi simaanishi hivyo. Na ndio maana nimekwambia tuachane na hizo mada. Tusije tukagombana bure kwa sababu mimi mwenyewe kuna shida zangu zimenileta hapa kwako.
Ndio useme sasa jambo lilokuleta mwanangu usepe. Sasa unakaa unaleta porojo tu hapa mwanangu.
Sawa. Hivi unakumbuka ile dawa nilokuja kuchukua kwako ukaniambia kwamba mtu akiitumia anachizi?
Ah, silo ulikuwa unasema unataka kumwekea kaka yako kwenye chakula hii ya chizi.
Ile ile.
Ile naikumbuka vizuri. Ile si nilipewa na marehemu bibi yangu, naijua ile.
Sasa mimi nataka kujua ile dawa akiitumia mtu yoyote anachizi au paka mtu maalum?
Ish. Ile dawa akitumia mtu yoyote ana chizi. Ish, kwani tayari kaka yako ashachizi au?
Hapana, hajachizi, na hilo ndio tatizo lililonileta hapa.
Ishi. Sasa hajachizi kiaje? Au hujamwekea kwenye chakula aina yoyote au kinywaji, eh?
Yaani siku ile ile unanipatia ile dawa, nilienda nyumbani moja kwa moja, kaka akawa ameniagiza nimfuatie soda dukani. Nikaona hii ndio nafasi sahihi ya mimi kuweka ile dawa. Nikaendea ile soda dukani, nikawa nimetia ile dawa. Wakati narudi nimefika njiani, nikakutana na jitu la ajabu sana. Likataka kuniua. Katika kuamanika kwangu, nikawa nimelipatia ile soda, nikaliambia basi chukua hii hapa soda, maana ukiniua mimi hakuna atakayenywa hii soda. Likawa limechukua bwana ile soda mwanangu. Likainywa yote. Sasa katika kunywa ile soda, cha ajabu nikaona anaanguka chini. Umeona? Alivyoanguka chini nikasema, hapa sio kweli. Nikachukua ibo zangu nikakimbia mwanangu. Sasa kinachonichanganya, nilipokuwa nyumbani leo, yule jamaa kanitokea. Anatisha vibaya na kaniletea mauzauza kibao mno. Nilikuwa niko nakula mwanangu maandazi chai asubuhi. Hii kuja kupiga vijicho maandazi siyaoni. Nikasema mauzauza gani? Nikaona nifuatilie mwanangu, mara kitambaa kimepita. Sasa vipi kitambaa chekundu? Nikafukuzia fukuzia ile jamaa naliona lile pale. Nikakumbuka, ndio lile lilonitokea. Hii ile naangalia hivi kupapasa macho hivi simuoni. Ikatokea nyuma yangu. Mwanangu, yani mpaka sasa hivi mimi sielewi. Sasa ndo nikasema kwamba ngoja niende kwa Petekavu anipe ufafanuzi juu ya hili kwamba ile dawa akitumia mtu yeyote anachizi. Hapo ndo nimekuja kuchukua majibu kwako, kwa sababu nikiliangalia jamaa tayari ishakuwa taila. Vitu vinavyoonyesha vya uchizi chizi, mara alipotee, mara chekecheke, mara na bana aliogopa. Yaani mwanangu, yani mimi sielewi mwanangu.
Hapa sasa ishakuwa kazi. Maana kama nilivyokuambia, hiyo dawa ni kiboko. Hata ikitumia shetani mwenyewe ana chizi. Sasa hapa itakuwa jamaa tayari kasha chizi.
Sasa itakuwaje? Maana lile jitu tayari limeshapajua nyumbani. Sitaendelea kunisumbua kweli mwanangu. Hivi hakuna uwezekano ukafanya kitu labda likapona lile jitu hili lisinisumbue kabisa, siendelee kunisumbua.
Ah, mwanangu Kaskei, tumwachie Mungu tu hilo swala. Maana wakati bibi yangu ananiachia dawa, hakuniachia tiba. Wakati anapanga tu ile aniachie tiba, akakata, anakata, anakata roho. Nikajitahidi kumzuia bibi, lakini bibi akawa amekufa. Yaani bibi akawa amefanyeje? Bibi akawa amekata kamba. Yaani jamani, na inaniumiza sana. Yaani
Mwanangu Petekavu, usilie mwanangu. Sasa ukilia, Na wakati wewe ndio msaada wangu, mimi nitafanyaje? Mimi ndio nakutegemea wewe unisaidie kaka.
sio kwamba nalia. Hapana, na kusikitikia sana. Umeona bana? Sema nini? Hilo jamaa kama linakusumbua, We niambie, tulifuate sehemu lilipo, si isha chizi, tulitie mabanzi mieleka mingi, si tujikatae au unasemaje Kaskei?
Yaani wewe Petekavu mwanangu, wewe unaongea tu hivyo kwa sababu hujaliona, eh? Vitu linatisha mwanangu. Yaani mimi paka unaona mimi nakufuata wewe, yani nimeshashindwa, yani wewe ndio nakutegemea wewe, lakini wewe unachokuwa unaongea hivyo unajigamba gamba. Hiyo jamaa linatisha vibaya mno.
Sasa we Kaskei unanichukuliaje mimi? Mimi nishakumbana na majini, nishakaa na mashetani na ya kutisha kabisa, nishaishi nayo. Sasa nije niogope kidudu mtu kama hicho mwanangu? We vipi? Yaani usifikiri mimi naogopa majini. Yaani shetani mwenyewe hata kwenye mkono wangu hapa enei. Hapa analetea mamchezo mimi. Aje sasa huyo shetani mwenyewe kikaragosi mdogo inamweka mkononi tu hapo.
Hey, yeah. Oh, oh, oh. Thamani ya utu iko wapi? Mbona kila kukicha inazidi kwisha? Au mimi ndo sijui, nielezeni. Yani nani tatiza? Mana ubinadamu na utu pesa imeshaupoteza. Sasa hivi tunaishi tunaisha jamani. Sasa hivi pesa mbele, maugomvi dele, wengine hadi wanakesha kwa waganga ndele, hata undugu umekwisha, maokoto mbele, milasi yeah. Mwenzenu dunia inanielemea, mwenzenu dunia inaninyanyasa, mwenzenu milasi ndo inaniumiza, inanikondesha, ona inatenganisha ndugu waliopendana. Oh, milasi waliheshimiana, leo wanadharauliana. Oh, milasi wanagombania utajiri waloacha baba na mama. Oh, milasi wanaumiza vichwa kutafuta njia za kuuana. Oh, milasi